Naitwa Abdalah Ndauka, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Mkoa wa Pwani. Kutokana na hali hii ya mlipuko wa magonjwa haya ya corona katika mkoa wetu wa Pwani, hususan katika wilaya hii ya Kibaha ambapo ndio iliko makao makuu ya mkoa wa Pwani, kwa kweli bado tunaona msukumo ule mkubwa kwa baadhi ya wafanyabiashara, lakini pia hata maeneo ya sekta za umma kuhusiana na watu kujikinga na gonjwa hili la corona, bado msukumo uko chini, na sijajua tatizo ni elimu au ni kitu gani. Ningeomba mamlaka zinazohusika hususan serikali, hasa kwa yale maeneo ambayo yanakusanisha watu wengi ikiwemo maeneo ya stendi, masokoni na baadhi ya maeneo ambayo yanafanya watu lazima wakusanyike kwa ulazima wake kwa sababu ya huduma za wananchi. Serikali ihakikishe wazi kuna kuwepo na hizo wanaita sanitizer kwa ajili ya kuua hao bakteria. Kama sanitizer hakuna, basi hata ndoo za maji ziwepo ili ziweze kusaidia watu kujikinga na hii hali ya hili gonjwa ambalo limetawala katika mkoa wetu na nchi yetu kwa ujumla, na hasa katika dunia. Kila kona sasa hivi imekuwa ni kilio. Tuone na sisi ndani ya nchi yetu tuna wajibu wa kutimiza katika kuelimishana, lakini kuhakikisha wazi kila mwananchi anajua corona madhara yake yalivyo na namna gani tunaweza kuathirika na namna ya kujikinga. Kwa hiyo niwaombe sana wenzetu wahakikishe wazi elimu inakuwa ya kutosha kwa wananchi, lakini na vifaa vya kujikinga viwepo vya kutosha ili kila mwananchi aweze kuwa navyo na aweze kujikinga na magonjwa haya.
Wangu nilikuwa naomba haya madawa ya kuzuia huu ugonjwa hatarishi ambao umeenea dunia nzima wa corona. Kweli kwa sasa inaweza kutokea watu wengi wakaonyesha dalili za kuwa wanafahamu hizo dawa, lakini mimi kwa ushauri wangu nilikuwa naomba watu hawa washirikiane na maeneo ya hospitali, kwa maana ya waganga wa mahospitali. Vinginevyo basi vyombo vya habari viwe vinashirikiana na watu hao katika kutoa matangazo, hasa kwa mfano kwenye TV, kwa mfano kwenye magazeti, kama madawa mengine yanavyotangazwa chini ya usimamizi wa madaktari, kwa sababu inawezekana watu wakajitokeza ambao hawana uwezo wa kujua kwamba dawa hiyo inatibu kwa muda gani au kwa nguvu ya mtu wa kiasi gani. Kwa hiyo sije ikatokea tena ubabaishaji tukaongeza tena madhara. Mimi ndio ulikuwa ushauri wangu huo.
Subscribe Mwananchi Digital.